Na salama nikiwa ndani yake Yesu. Karibuni,
Watu wote
karibuni,
tutafakari pamoja, karibuni
karibuni, tutafakari utume umuhimu wa familia. Familia ndicho chanzo cha uhai. Karibuni,
watu wote tutafakari pamoja, karibuni
karibuni, karibuni, tutafakari utume umuhimu wa familia. Familia ndicho chanzo cha uhai. Familia inawakilisha watu wote bila kujali marika mbalimbali na tabaka, kama watoto, vijana, watu wazima na wazee wa jinsia zote.
Familia za Kikristo ni kanisa la nyumbani
Ina jukumu takatifu la kurithisha imani kwa Mungu. Ina jukumu takatifu la kufundisha upendo kwa Mungu. Familia za Kikristo ziwe shule ya malezi, kwani humo ndimo ambapo inatoka mito mbalimbali ya ndani ya kanisa na ya nje ya kanisa.
katika jamii
Zipo changamoto mbalimbali
zinazozikabili familia
kama vile umaskini, unyanyasaji, mafarakano, mauaji, wa mimba, mauaji ya vikongwe na ya walemavu wa ngozi, na watu kuishi bila kufunga ndoa kama ilivyo utashi wake Kristo.
unyanyasaji, mafarakano, utoaji mauaji ya vikongwe
Tumuombe Mungu wetu azilinde familia zipate kudumu katika upendo
kweli tukiutafuta
uzima ujao. Tuige mfano wenye kupendeza wake Yesu, Maria pamoja na Yosefu. Tunaomba hayo.